Kama wazaandika 12:7-14, Matthew 26:17 to 19 and Matthew 27:20 to 26. Tulikuwa tunaangalia jinsi Mungu alianza kuokoa wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli walikuwa watumwa kule miji ya Misri, njia ambayo Mungu alitumia kuokoa wana wa Israeli. Amen. Tulikuwa tunakumbuka yale makuu ambayo Mungu alitenda. Na Biblia inatuambia kwamba tukumbuke makuu ambayo Mungu alitenda. Kama ingekuwa Mungu, wana wa Israeli wangetoka mji wa Misri. Praise God.
Amina.
Ni Mungu tu ndiye ilifanya wakatoka pale kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Praise God. Hata wewe shida ambayo unapitia, ukiamini kwake Mungu, ukimlilia kila siku, yeye anajua njia ambayo atatumia kukuokoa kwa shida ambayo unapitia. Wewe unaweza dhani utajiokoa na hii shida na hutaweza na hiyo. Zidi tu kuzama ndani ya Yesu. Amen.
Amen.
Uzidi tu kunyenyekea kwa sababu Mungu anapenda wale ambao wananyenyekea. Amen. Wale ambao wananyenyekea ndani ya moyo wako. Mungu hapendi wenye kiburi. Anasema kama wewe ni mtu ambaye una kiburi, wewe ni adui wa Mungu, kwa sababu Mungu atakushusha chini. Mungu anataka wale ambao wananyenyekea wakiwa wanalia, praise God, ndani ya moyo wao. So hata ile shida ambayo unapitia, zidi tu kumlilia Mungu, mwambie shida zako, yeye atakuokoa, hatakuacha. Anasema hawachi mtu yeyote ambaye amemkimbilia, hata uwe msherati, hata uwe mlevi, bora tu ukikimbilia kwake ili akuokoe, yeye atakuokoa kwa sababu amejawa na neema, amejawa na huruma tele.
Yes.
Praise God.
Amina.
Amejawa na neema na huruma, atakuokoa. Anasema njooni nyinyi nyote, sisi ambao dhambi zetu ni nyekundu kama damu, na atasafisha ziwe nyeupe kama theluji.
Salute.
Praise God.
Yeah.
So tuzidi tu kuamini kwake Mungu na tumheshimu Mungu kila wakati. Praise God.
Amen.
Tumheshimu Mungu tukikumbuka makuu ambayo Mungu amekutendea. Tukikumbuka msalaba, praise God.
Amen.
Tukikumbuka umuhimu wa msalaba, praise God. Mateso ambayo Mesaya alipata pale msalabani. Amen. Hatustahili kutenda dhambi. Tukikumbuka jinsi mateso ambayo Yesu alipata msalabani, hatustahili kutenda dhambi. Praise God. Tunastahili tumheshimu Mungu kila wakati. Amen. Mimi nikikumbuka msalabani, haustahili hata kutenda dhambi. Ukikumbuka mateso ambayo Yesu alipitia, na wewe ambayo umekuja ndani ya nyumba ya Baba ukasikia Injili, praise God, ya kwamba dhambi zako ndio Yesu alienda nayo msalabani. Amen. Na ukitoka nje bado unatenda dhambi, haistahili hata kidogo. Praise God. Ni kama unamsulubisha Yesu mara ya pili, unamzidisha uchungu. Praise God. Haistahili sisi wa Kristo ambayo tumesikia Injili. Amen. Tunafaa tukumbuke. Ukikumbuka msalaba unafaa utoe machozi. Praise God. Haufai kutenda dhambi. Praise God. Unafaa ukumbuke umuhimu wa Kalvari. Praise God. Pale Kalvari ndio alisema yote amekwisha, wale ambayo wanaamini. Amen. Nafikiria nataka ile tusimame
Yes. In the mighty name of Jesus.
tupate kusimama kwa sababu ya muda wetu.
In the mighty name of Jesus.
Nataka ili tuombe, kila mtu asimame.
In the mighty name of Jesus.
Simama, simama.
In the mighty name of Jesus.
Tunataka tuombe. Praise God. Tunataka tukumbuke yale makuu ambayo Yesu alitenda. Tunataka tukumbuke mateso ambayo Yesu alipitia msalabani Kalvari. Praise God. Tunataka ukumbuke umuhimu wa msalaba, mateso ambayo Yesu alipitia msalaba.
In the mighty name of Jesus. Naomba kila mtu anyenyekee mbele za Bwana.
Tuinue mkono kila Kila mtu ainue mkono wake.
Usituangalie wale hapa, maana sisi hatuna uwezo na uzima kupatia wewe.
Asante Jehova Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani Jehova, tunasema ni asante kwa msalaba, mateso ambayo uliteseka.
Tunataka mjinyenyekee machoni pa Bwana. Tumesikia injili kutoka kwa Bwana Yesu.
Uliteseka kwa ajili yetu, uliteseka kwa ajili ya dhambi zetu.
Yesu aliyekuja kutoka na Musa, ende Misri ukomboe watu wangu, maana walikuwa wanaangamizwa na Farao.
Hivi leo tunasema ni asante. Kama sio damu yako Yesu, tunakuomba siku ya leo utusafishe na damu ya Yesu, utusafishe na damu ya Yesu Kristo, ili tuwe safi Jehova.
Baba alitii sauti yako alipoenda nchi ya Misri, alipata kweli Farao amenyonga watu wake, Farao alikuwa anatesa watu wake, lakini Jehova Jireh umetupa wokovu kujikomboa sisi wenyewe.
Utusamehe dhambi zetu, utusamehe dhambi zetu Jehova.
Naomba wokovu ukatupatie ndani yetu, uweze kutupigania kila day, kila usiku.
Naweka wanayuthi wote mikononi mwako Rabi, wasamehe dhambi zao, waoshe dhambi zao na damu ya Yesu iliyotiririka kwa sababu ya dhambi zetu.
Wokovu ukapatia kiongozi Bwana apate kutupata katika ndani mwako Bwana. Tupatie neema ya wokovu katikati yetu, tupatie neema ya wokovu ya baraka ndani yetu, tupatie neema ya wokovu tutatembea nayo Jehova.
Jehova, utuoshe dhambi zetu, utusafishe Jehova. Tunajiachilia mikononi mwako Jehova, tumenyenyekea mbeleni mwako Jehova, utusafishe Mesaya, utusafishe Jehova, utusafishe dhambi zetu Jehova, utusamehe makosa zetu, usikumbuke maovu ambayo tulitenda, usikumbuke maovu zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa sababu kama sio damu yako Yesu, hatungekuwa hapa siku ya leo.
Naomba tusikie sauti yako Bwana, popote tunalala, popote tunaishi, mahali petu pa kazi Jehova Jireh. Tuimbe asubuhi ya leo tukiangamiza matokeo ya wachawi, tukikataa matokeo ya waganga, tukikataa matokeo ya laana kupitia wazazi wetu, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakansel sauti ya wanyama, sauti yote ya laana, sauti yote ya magonjwa, sauti yote ambayo haifanikiwi, tunakataa kwa damu ya Yesu.
Tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya damu yako Yesu.
Baba, ulituokoa katika mikono ya Farao, ukatuleta pahali patakatifu, tujue jina lako tukasikie, tutii sauti yako tukafanye.
Naomba utusamehe dhambi zetu, utusamehe dhambi zetu Mesaya, utusafishe na damu yako iliyotiririka msalabani Kalvari.
Baba, tutizame ndani ya maombi, shika mioyo yetu, shika mikono yetu, ututangulie Jehova kwa maombi yetu, ututangulie kwa mawazo yetu.
Jehova, utusafishe Jehova, utuonee huruma Jehova.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi watoto wa Sunday mikononi mwako, uwapiganie asubuhi na mchana, uweke anga ya maombi ndani yao, inatii sauti yako chini ya sauti yako Bwana, uwape uzima Bwana, uwalinde nyakati ambayo barabara.
Tumejiachilia mikononi mwako, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Ni wewe ndiye mwokozi wetu, ni wewe ndiye mwokozi wetu Mesaya. Hakuna mwokozi aliye kama wewe Yesu. Ni wewe ndiye mwokozi wetu, ni wewe ndiye mpatanishi wetu Jehova.
Jehova, wengine wanatokana hapa wakienda kuchi Jehova Jireh, waende na uwepo wako Jehova, watoto wote mikononi mwako Jehova, pamoja na wazazi wake mikononi mwako Jehova, pigania hiyo nyumba Jehova, maana Farao anatafuta jua leo.
Mesaya, nimesema ni asante. Asante Mungu mwenye nguvu, asante mfalme wa amani, asante mfalme wa wafalme. Kumbuka wanayutu wa kanisa hili Jehova, unajua matendo yao Rabi, uwasamehe dhambi zao Jehova, kutana na mahitaji zao, kutana na shida zao Jehova, wabebee shida zao Jehova, wabebee mizigo yao Jehova Rabi.
Farao ameshika vinywa vyao, Farao ameshika na magonjwa, Farao anataka matokeo mabaya. Katika jina la Yesu, wakomboe watoto wetu Bwana, wakomboe, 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 wakomboe. Mtoto ambaye halali usiku, ninaharibu nguvu za giza, ninaipiga kwa damu ya Yesu, ninakataa hiyo usingizi uje kwa mtoto wako Bwana, hiyo usingizi ambayo watoto wanalala wakiotaota, ninaharibu ndoto ya Farao ndani ya maisha yao, in the mighty name of Jesus.
Nimewaweka wote mikononi mwako, waonekanie Jehova, waonekanie Jehova.
Baba, nalibariki watoto mkononi mwako Bwana.
Asante.
Kuna wengine wazaliwa leo, kuna wengine wanazaliwa saa kama hii Bwana. Kuna wengine Jehova na push, wacha wasukume kwa damu ya Yesu, wacha wasukume kwa damu ya Yesu. Huyo mtoto akuwe mwinjilisti kwa damu ya Yesu, huyo mtoto akuwe pasta kwa damu ya Yesu, huyo mtoto fungua njia yake, mahali huyo mama amelala. Daktari anasema push, daktari anasema push. Jehova, ninatuma uwepo wako, ninatuma uwepo wako, ninatuma uwepo wako, ninatuma uwepo wako, ninatuma uwepo wako. In the mighty name of Jesus. Huyo mtoto anazaliwa, azaliwa na nyota yake ya uinjilisti, azaliwa na nyota yake ya upasta, azaliwa na nyota yake ya masomo, azaliwa na nyota yake ya kuwa minister. In the name of mighty Jesus. Baba, kuna wengine wamefungwa wako gerezani, wengine wamefungiwa Jehova kwa makosa ambayo wamepakiliwa tu, hiyo makosa sio, lakini wanakuwa suspect. In the mighty name of Jesus, ninakata hiyo minyororo, ninakata hiyo pingo kwa damu ya Yesu Kristo, ninakata, ninakata, ninakata. Baba, ninatuma malaika wako aliyekomboa Petero gerezani wakati ameletewa walinzi. Walinzi walikuwa 12, lakini bali Petero alikuwa alifungwa mikono pamoja na miguu, alifungwa hawezi penduka kuna kule. Lakini Baba, ulipoendea Petero gerezani, ulipotuma malaika Petero gerezani, ulipotuma malaika gerezani, ulipotuma malaika gerezani, akakutana na Petero akiwa amefungwa. Baba, kuna watu ambao wanakuja kanisani lakini wamefungwa, wamefungwa na wazazi wao, wamefungwa na wachawi, wamefungwa na waganga, wamefungwa na wapendwa wao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, kwa damu ya Yesu, Inaondoka, inaondoka, inaondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, bariki kanisa. Bariki kanisa na watumishi wote, our leaders wote, praise and worship team wote, wazazi waliko ndani ya nyumba, wamama wajane wako kwa hii nyumba. Baba, na wakabidhi mkononi mwako, wapiganie Jehova Jireh. Umesema wewe ndio mume wao Jehova. Kweli wewe ndio mume wao Bwana, sio maneno yangu Dennis, ni maneno yako Bwana. Wewe ni mume wa wajane, wewe ni baba watoto wa yatima. Baba, baba, baba wakumbuke. Wewe ni baba wa chokora, uwakumbuke mahali popote walipo. Jehova, tuelekee election. Kila election wa damu lazima imwagike. Wachawi, waganga wanataka damu imwagike kwa wapendwa wetu, kwa watoto wetu, kwa mababa zetu, kwa mama zetu. Mama wengine wanabakwa, wengine wanapotelewa maisha, watoto mara wanarika wanapata kwa gunia Jehova. Hiyo damu nakataa kwa damu ya Yesu, ninalipiga kwa damu ya Yesu, ninapiga, ninakataa in the mighty name of Jesus. Katika chini ya viatu vyako nimejua tumekombolewa, nimejua tumekombolewa in the mighty name of Jesus. Tuseme amina wanashirika. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amina. Sauti hakuna. Tuseme amina. Mungu bariki watu wako pale pao pa kazi, manyumba yao, mashule. Sasa hivi unajua wamefunga shule, wako kwa boma, walinde na wazazi wao. Jehova, popote wanaenda kucheza, Mungu kwa mwangaza yao. Our leaders wote na mtumishi ambaye atakuja na neno siku ya leo wapate kubarikiwa zaidi zaidi zaidi. Wachilia anointing ndani ya wanarika, wachilia anointing ndani ya wazee wa kanisa, wachilia anointing ndani ya watumishi wa kanisa, wachilia anointing ndani ya wamama ambayo tuko nao, achilia anointing na uzima, na Roho Mtakatifu utuongoze in the mighty name of Jesus. Baba, kumbuka Alex na ukumbuke pastor wetu, our senior pastor, pamoja na familia yake wote, naweka mkononi mwako, maana wote ni viumbe vyako, uliwaumba kwa mfano wako ili wakuabudu, sio wajipige kifua ili wakuabudu, sio wanyanyase wengine, bali ili wakuabudu. You create them according to your own image in the mighty name of Jesus. Tuseme amen. Naomba tukae chini. Naomba tukae chini. Mimi nimebarikiwa na neno ambapo brother yetu Brian ameleta. Na nashukuru Mungu pia kwa sababu nilikuwa nilete neno, bali nilipokaa pale nilisikia Mungu akisema pana. Press the button to other person. Brian, Mungu akubariki. Wapendwa, mlipokuja hapa, uwepo wa Mungu ulishuka. Maana mimi niliingia hapa saa 12 nikapata milango imefungwa. Nikamwambia Mungu, bado regesha ile saa 12 nilirauka na hapa. Na kweli Mungu ametenda. Jaribu uwanie time. Jaribu uwanie time. Na hiyo hatutaongea mwaka huu, hatutarudia hiyo tena nyingine. Brian, Mungu akubariki. Ulikuja mapema, nimeona uwepo wa Mungu. Wenye pia wamejaribu kurauka, Mungu awabariki. Ni Mungu ndo atuwezeshe. Ambia Mungu akushike mkono. Ambia Mungu akutangulie. Haleluya. Ni wakati nyingine ya kutoa matoleo ya sadaka. Na wanakuwa na, ningependa niwaambie kama neno ishasemwa ama umehubiriwa na umeambiwa usimame unene jambo, wacha kuangalia wakuhani, wacha kuangalia nani ako na microphone. Wewe uko na shetani yako mwenyewe, mimi ni ya shetani yangu mwenyewe. Shetani yangu sio yako, mapito nayopitia sio ya kwako. Nena na Mungu wako wakati umepewa nafasi, nena na Mungu wako.
In the year 2002, nimejua kuna wengine hapo wamezaliwa. Mama Kejuni alikuwa my leader in the praise and worship team. Na tulikuwa na mwalimu mkali sana sana, alikuwa anaitwa Mama Kevin. Muulizeni huyu Mama Kejuni atawaambia. Ati unatoshana na favor kama huyu, alafu anasema twende mbele za Mungu na yeye amekaa kwa kiti anakuangalia. My friend, tulikuwa tunachapwa sisi, tulikuwa tunachapwa na hiyo kiboko. Ndio maana unaona ninatoa neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi sasa hamchapwi, mnabembelezwa. Lakini ukiwa hapa, umenipata hapa, nimekupatia nafasi ya kujiombea. Marvelous. Hii kiti wachana nayo saa zingine, wachana nayo kabisa. Omba, jifunze kuomba. Hata kama unasema maneno moja in 1 hour, stick on that. Amina. Jinsi unajituma kusema neno moja, useme leo, useme next Sunday, another month, Mungu anasema huyu mtoto ananitafuta, ingali age yake bado, anakutumania backup. Neno inakuja tu, neno inakuja tu. Ni nafasi ambayo uombee mama yako, baba yako, shosho yako, mwalimu wako wa shule, lakini wewe unakaa kwa kiti unaangalia Dennis. Mimi nafukuzana na kina Boga, ndio nafukuzana nao. Anza kufukuzana na mimi. Amina. Anza kufukuzana na mimi. Nimejua Abubakar maybe kama hatakuwa, Dennis atakuwa. Mahali Abubakar anajua Dennis atakuwa, kila kitu kitakuwa sawa. Hata mimi nataka nijue kama nimebaniwa kazi Nyali, Marvelous yuko. Anaweza praise, anaweza fanya nini? Anaweza fanya nini? Si ni hivyo? Tutoe sadaka, tusimame kwa miguu yetu. Tutolee Bwana sadaka. Amenitendea Bwana. Huyu Yesu amenitendea Bwana mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Anawera wera wera wera. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Haya, piga makofi. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema, ninamwimbia, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema, ninamchezea, amenitendea mema, mema sana. Kamano. Amenitendea mema, niko mzima, amenitendea mema, mema sana. Ati, ati, good. Hebu simnipigie makofi kidogo, kwa sababu mimi na dance, wananiangalia, badala uimbia Mungu.
Amina. Haya, Mr. Charles Obonga, presence of you, bariki sadaka yetu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Oh, nimeshukuru Mungu. Mtumishi amesema nibariki zaka. Na zaka nataka kubariki sioni hapa. Amen.
Amen.
Wangapi wana simu hapa ndani? Kama unaye simu, inua tu mkono wako. Mwana sana sana. Wajua ni mambo ya ajabu sana kama mtu mmoja ndio anatoa zaka ya Mungu, na kama una simu, wale wanatumia internet data, sijui mnanunua pesa ngapi. Amen. Jaribu kuogopa Mungu kwa vitu vyote. Wacha nipate kubariki zaka ambapo Bwana ameletewa leo. Baba, katika jina lako kuu Jehova, nakushukuru nikisema ni asante kwa sababu wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Uliumba mbingu na nchi na vitu vyote viliomo kwa hekima na maarifa zako. Asante Bwana kwa upendo wako kuu, usiku mzima umetulinda Baba, tukafika wakati kama huu. Wakati wengine wamepoteza maisha yao njiani, barabarani, hospitali. Asante Baba, sisi sio vyema kualiko wajakazi wako wamekutumikia Bwana. Unajua kila mmoja na mawazo yake na njia zake. Baba yangu, nimekuomba uachilie uweza na mamlaka yako. Bariki zaka ambapo imeletwa mbele yako, o Mfalme. Bariki watoto wetu wa youths na wamama, kila mmoja, kanisa kwa jumla, kutoka senior pastor mpaka mtoto mdogo.
Yes.
Asante kwa upendo wako Daddy, kwa sababu kama si wewe hatungepatikana, ama kama ungekuwa unatenda kama wanadamu, sisi hatungepatikana wakati kama huu, lakini wewe ni Mungu aishie milele. Nimekushukuru nikisema ni asante, nikikabidhi hata wenzetu ambapo walitoka wakielekea sehemu ya bara.
Yes.
Bwana wafunike, Jehova simama pamoja nao.
Mama.
Nimekuomba nikikabidhi kila mmoja atokaye nyumbani akija kanisani, Baba mshike mkono. Nimekuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.